Natubu kwa ajili ya hii damu ya Yesu
Natubu kwa ajili ya hii damu ya Yesu
na kwa ajili ya nguvu yako, kwa jina la Yesu.
na kwa ajili ya nguvu yako, Kwa jina la Yesu.
Hii damu ya Yesu ikawe nyundo kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye mwili wote, kwa ajili ya kuua roho ya mikosi na roho ya mila, kwa jina la Yesu.
Hii damu ya Yesu ikawe nyundo kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye mwili wote, kwa ajili ya kuua roho ya mikosi na roho ya mila, Kwa jina la Yesu.
Na kila mzimu uliokuwa ndani yangu unaenda kufa kwa damu ya Yesu.
Na kila mzimu uliokuwa ndani yangu unaenda kufa kwa damu ya Yesu.
Kitu nilicholishwa ambacho kinazuia baraka yangu, baada ya kunywa nitaenda kufunguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikayatakase maisha yangu, damu ya Yesu ikapate kunifungua kwa damu ya Yesu. Kiuno changu, watoto wangu, biashara yangu, macho yangu yanaenda kufunguka, na kila karama iliyozuiliwa kwenye mbingu yangu, kwenye ardhi yangu inaenda kufunguka. Wewe damu ya Yesu, nimekupandisha msalabani, nami nimejiweka wakfu kupitia hii damu ya Yesu, ya kwamba sintafuatiliwa tena na mapepo na wachawi na washirikina na maajenti, hawatapata nafasi tena ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema damu ya Yesu ukawe nyundo, ukanitakase, ukanisafishe, safisha mikono yangu, safisha na watoto wangu, na kila nitakayemwekea mkono atafunguka. Sema amen. Kunywa cha mama, pita haraka ukinani, mpe mtu mwepesi. Wekeni kwenye hicho kibakuli sasa, haraka haraka, kila aonaye upesi, alafu rudi kwenye viti. Alafu wale watumishi wabaki na waombaji wote. Na Edna nimemwona sasa hivi. Barikeke, usiondoke nacho. Sawa sawa, inapendeza. Sasa naomba fungeni kanga zile, kila mtu akachukua mwenyewe. Labda mama Shirima tu abariki, haina shida. Kama unajua umevaa nguo ndefu, basi unaweza ukaacha nayo, lakini ni vema ukafunga hiyo kanga. Tembea tuokoe muda jamani, nataka leo tuchelewe kabisa. Sitaki saa 12 na dakika 5 au 10 ikukute hapo. Chukueni huo mzigo hapo, huo leteni hapa hapa, weka hapa hapo. Ndio sasa, pigia magoti, mguse hiyo. Ndio Mama Jini, nimemwambia chukua kanga pale, utaharibu hiyo nguo. Nataka kusikia. Mpeni Mama Shirima kiti akalie, kachoka. Kaeni mbalimbali. Sasa mmesogea hivyo. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Kila mtu apate ili apate nafasi. Nyoosha mkono. Ndio sawa. Umerudi sana Kaongea. Gusa, natakiwa uguse. Naomba watu wengine kama mashahidi huko, nyenyekeni, njoo mnawagusa kwenye mabega. Nyanyuka Karen. Simama basi. Mbona unaegesha cheupe? Simama, na wewe ndio mweupe hapa sasa hivi. Gusa hivi. Mama Lorinda wamekaa pale tena. Wanawake weupe, gusa wengine huko tumechishe mara moja. Nyanyukeni. Nyanyuka mama. Pata baraka. Njoo Yudi. Tembea. Tajiri yangu. Tajiri. Njoo kwa upande huu. Na Guseni, eh? Sawa. Semeni wote kwa pamoja na wao. Sema, e Mungu Baba, tunaenda kutakasa hii karama ya maarifa ikapate kusimama sawasawa na kwenda kunihudumia katika kila jambo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je Bwana, je Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Sasa nyie simameni mkinyoosha mikono huku kwao, waguseni hao watu, nyoosha mkono tu. Watu wote mliopiga magoti na watu mliosimama, tuombee sasa hiyo karama. Achilia damu ya Yesu, achilia moto wa Roho Mtakatifu ikaponye biashara tu, ikaponye maisha na viungo, ikafungue kila kilichofungwa. Toa sauti yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naenda kuvunja maagano ya wachawi na washirikina wa aina yoyote, wa sehemu yoyote ile, popote walipoweka tego la aina yoyote, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu itashuka ndani ya hiyo chumvi,